Elezwa kwamba mchezo huu hautachezwa tena Tabora kama ilivyotangazwa, utachezwa katika uwanja wa KMC Complex. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo nimeona kuna kupishana pia kwa taarifa hiyo, wengine wakisema tunaelekea Tabora. Nataka tumsikie pia afisa habari wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku, yeye atatuambia kila kitu ambacho kinaendelea. Wakati huo pia ikumbukwe kwamba wamemsimamisha kazi kocha ama wamemfukuza kazi kocha Kali Ongala. Tutasikia uthibitisho kutoka kwa Khalid Chukuchuku ambaye na mcheki hapa ili tuweze kuwasiliana naye. Lakini wakati tulikuwa tunaendelea hapo, Ashraf kutoka Tabora,
Ila sio Ashraf Hakimi.
hawezi kuwa Ashraf Hakimi, huyu ni Ashraf JR.
Ni haki. Sasa mbona kama
Ni sawa.
Wewe utakuwa hakimu.
Kutoka
Mtu anaenda uwanjani na kiatu kimoja, rafiki yangu. Eh? Sasa utachezaje na kiatu kimoja, mguu mwingine peku?
okay.
ushauri ambao walipewa na jemedari ni kusalia katika uwanja wa KMC. Kama wamefanya hivyo, manake ni kwamba wameusikiliza ushauri ambao wamepewa.
I'm not sure kwamba wamefanya hivyo kwa sababu ya ushauri waliopewa. Inawezekana watu wenyewe wamechekesha akaona mwenye nyumba anapangaje tena. Yaani mna uwanja ambao ni uwanja uko mzuri, hamtumii gharama yoyote ile kwenda kulipia. Unaelewa? Ni uwanja nyumbani, wachezaji wako comfortable kucheza kwenye uwanja. Kwa nini muondoke hapo mechi muipeleke Tabora? Ukiuliza wanakuambia eti huko kuna mechi nyingine, kwa baada ya hiyo mechi wanatakiwa kucheza. No. Nafikiri walikuwa na factor nyingine ambayo hawakutaka kuibainisha tu, ambayo ilikuwa inapelekea wao kupeleka huko mechi. But to me nafikiri wanatakiwa kucheza pale, na viongozi wao naamini watakuwa wamekaa kuona hili ni swala la ajabu kabisa. Iweje tukimbie uwanja? Yaani unapokimbia uwanja ni kwamba huko ndio unaenda kushinda mechi. We kama una kikosi ambacho hakiwezi kushinda dhidi ya mnyama, popote utakapoenda, hata mkienda kucheza baharini utafungwa. Kwa hiyo nafikiri wacheze kwenye uwanja wao. Tena huku nafikiri watapata hiyo advantage ya mashabiki kama viingilio, kwa sababu wao si ndio wenyeji. Mashabiki wengi wataenda pale KMC pale kwenda kumwangalia mnyama. Kwa hiyo watanufaika pia. Ni ngumu kwenda kumfunga mnyama, ingawa in football tunaamini chochote kinaweza kikatokea, lakini wanaweza akakosa alama tatu akapata hata pesa za viingilio kuliko kwenda huko Tabora ambako walitaka kupeleka. Kwa hiyo kivyovyote vile nafikiri focus yao iwe kwenye mbinu. Wachezaji wajiandae kuelekea kwenye huo mchezo kuliko kuhamahama uwanja bila sababu za msingi. Kwa sababu sikuwahi kuona sababu ya msingi ambayo wameibainisha kwa nini wanahama uwanja. Unless wanakuja kusikia ni kanuni, tunaruhusiwa kwamba kwa msimu unaweza kaondoka kwenye uwanja wako kwenda kucheza kwenye uwanja mwingine.
Lakini hivyo ni mpaka kuwe kuna sababu ya msingi ndio itokee kama hivyo.
Yes, na ndo
Lakini sasa
na
Sio kuwa na sababu ya msingi. Kanuni na kuruhusu.
inakuruhusu, lakini sawa.
Haijalishi uwanja ni mbovu, uwanja ni mzi.
Sasa wewe tu.
Ni wewe ukiamua.
amna hiyo kanuni haina mwongozo.
Kwa sasa kinachowafanya KMC waamue kubadilisha uwanja ni kwa sababu tu kanuni imewaruhusu.
Wao kwa namna ambavyo mimi nilimsikiliza ni CEO wa klabu yao, if I'm not mistaken, alisema wao wanachokifuata Tabora ni kuweka ukaribu wa mechi yao nyingine baada ya mechi ya Simba.
Lakini kuna mashiko, kuna afya kwa wao kufanya hivyo.
Lakini mimi nikijaribu kuwaza bado kitu ni kile kile tu.
Does it make sense?
Yaani hata ungecheza na Simba hapa, ungesafiri tu kwenda kule. Yaani hiyo haipukiki kwenda kule, ungeenda tu kwa namna yoyote ile. Kwa sababu mechi inayofuata na hizo wanacheza na Tabora.
Ndio.
Yaani lazima tu ungesafiri. Gharama ni zile zile, na sasa hivi huenda gharama zikawa ni kubwa zaidi kwa sababu ukipeleka timu kule kuna posho, tunawaza.
Ngoja tuungane na Khalid Chukuchuku. Tuko naye hapa kwenye line.
Wanapunguza idadi ya magoli hao.
Habari zako Khalid?
Habari yako?
Salama kabisa. Tuko live kupitia Joga Bonito ya Crown FM 92.1. Karibu sana. Tuko hapa tunajadili kuhusiana na taarifa ambazo zimetoka kuhusiana na klabu yenu ya KMC kurudisha mchezo dhidi ya Simba katika uwanja wa KMC. Kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na taarifa hii?
Mpaka sasa hiyo ni taarifa rasmi kwa sababu bodi ya ligi imethibitisha kwamba mchezo wetu dhidi ya Simba utakuwa katika dimba la KMC Complex badala ya dimba la Ali Mwinyi pale Tabora, na sisi kama club tumeona kuna haja ya kurejesha mchezo katika huo uwanja wa KMC kutokana na maslahi mapana ya soka la nchi. Unafahamu baada ya huo mchezo Simba watakuwa pumzika labda kwa takriban siku 2 kabla ya kuelekea nchini.
Kwani mmeambiwa sababu ni nini za kurudisha mchezo? Kwa sababu kama ambavyo nyinyi mlisema kwamba kanuni zinawaruhusu kubadilisha uwanja.
Nadhani muda ni mchache sana kwa Simba kujiandaa na kusafiri kuelekea mkoani, kuelekea nchini Morocco. Viongozi walikaa wa juu kwa maana ya management ya juu ya Simba na management ya juu ya KMC. Wameona kuna haja Ya kuongea kwa ajili ya maslahi mapana ya mpira wa nchi, na sisi tumeona kuna hoja ndani ya maongezi yao na tumeona tulete mchezo Dar es Salaam.
Kwa hiyo hapo unazungumzia kuhusiana na fair play. Nyinyi mmeona kwamba Simba wasipate tabu, ila nyinyi mwende tofauti na kile ambacho mlikuwa mmekipanga.
Sababu logistics ya sisi kutokea Dar es Salaam kuelekea Tabora ukilinganisha na Simba kutokea Dar es Salaam kuelekea Berkane Morocco, unaona logistics tofauti. Kuna changamoto kubwa kuta wao ukilinganisha ambao tunafanya tu local trip ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Tabora almost kilomita 826, mpaka wao wanakwenda zaidi ya masaa 10, 15 kwenye ndege, na kunajua kuna sometimes ndege kuna delay, na tunaona kuna haja ya kulipokea hilo na kurejesha mchezo Dar es Salaam.
Kwani sababu ilikuwa ni nini nyie mpaka mkaamua kupeleka mchezo Tabora?
Kwa sababu ya kanuni ilikuwa inaturuhusu uwanja mmoja wapo huwa uwanja wa nyumbani ukilinganisha uwanja wetu wa asili wa nyumbani. Lakini ukiacha kanuni, tulikuwa tuna plani ya kujiuza chapa kutokana na kupeleka brand ya KMC katika mikoa tofauti tofauti, fursa wananchi tofauti tofauti. Unajua hii ni timu ya umma ndio kwenye mikoa tofauti, hata Kinondoni, hata ukienda Tabora kuna watu ambao asili yao ni Kinondoni, watu ambao wanaipenda KMC.
Okay. Sawa, na tumesikia taarifa kuhusiana na kocha Kally Ongala kwamba mmeachana naye, na hii pia imekaje?
Nadhani tutapotoa taarifa rasmi katika page ya club.
Tusubiri taarifa rasmi, lakini kuna ukweli kuhusiana na hilo.
Sasa kuongelea sisi mchezaji mkuu na nafasi nyingine kuja mpira.
Okay, sawa. Na mmejiandaaje sasa katika mchezo ambao unafuata?
Sisi mchezo ambao tunaweza katika dimba la nyumbani la KMC Complex, dimba ambalo tunafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo tuko tayari, tunasubiria siku ya mchezo, siku ya Jumapili kuja kuonyesha Watanzania tumekiandaa, na wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kuja kutupa support wale wakazi wa Kinondoni, wadau wa mpira wa nchini, lakini pia wategemea mchezo mzuri kwa timu zote mbili.
Okay, shukran sana kwa muda wako. Endelea na maandalizi ya kile ambacho mmejiandaa nacho.